Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Kazi yetu ni kukuhabarisha iwe mwanafamilia ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa katika klabu yako pendwa ya Young Africans ambayo kwa sasa imeokota dodo juu ya mchezo wake wa kwanza wa fainali za Kombe la Mabingwa barani Afrika CAF. Nini kimehappen na nini kimetokea? Nikusihi kwamba kaa nasi hapa mwanzo wa taarifa hii ili uweze kujua ni nini walichokipata Young Africans kupitia katika ukurasa official kabisa wa Instagram wa CAF. Taarifa yote tunayo hapa, hakikisha kwamba unaketi sote na nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa hizi za kimichezo, lakini kama huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi sana. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati. Cha kufanya wewe utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote nchini Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tunapatikana, taarifa zetu zinapatikana pasina shida na pasina wasiwasi wowote. Tukiangazia sasa taarifa yetu ambayo imetufikisha hapa na kuketi sote kwa pamoja, kama tunavyojua siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 21, basi unaambiwa kwamba hapo mechi ya klabu bingwa barani Afrika katika mkondo wa kwanza katika timu ya Young Africans watasafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania kwenda Angola ambako watakwenda kucheza mchezo wao huo na kuitupa karata yao katika mchezo wa kwanza dhidi ya World FC kutoka hapo Angola. Mwanzo mchezo wao ulitajwa kuchezwa katika uwanja wao wa nyumbani wa klabu hiyo ya World FC, ambapo uwanja huo unapatikana katika mji wa Benguela. Ni kiasi cha mwendo wa takribani masaa matatu mpaka manne kutoka katika mji mkuu wa Angola. Basi hii hapo ilikuwa ni taarifa ngumu kwa upande wa klabu ya Young Africans kutokana na safari ingekuwa ndefu sana, lakini kwa sasa naweza nikasema kama wameokota dodo juu ya taarifa ambayo imetolewa na imewafikia klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans inaendelea kujificha na inaendelea kujiweka fiti katika mchezo wao wa ngao ya jamii fainali ambayo itawakutanisha watani wa jadi hao Young Africans wakiwakaribisha Simba Sport, mchezo ambao utachezwa Septemba 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tayari mashabiki wa timu hizo wameshakwisha kuanza kutambiana juu ya mechi hiyo ambayo itakwenda kuchezwa siku hiyo ya tarehe 16 Jumanne. Nafikiri ni siku mbili kuelekea kwa mchezo huo zikiwa zimebaki. Lakini baada ya sasa ya kutamatika kwa mchezo huo, vilabu vyote viwili vitajiweka sawa katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kutupa karata zao katika michezo yao ya kwanza ya kimataifa kwa maana ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF, ambapo Young Africans watasafiri mpaka huko Angola ambako watawafuata Wiliete Benguela ya Angola. Lakini kama tunavyojua kwamba Yanga wanatarajia kuanza ugenini katika mchezo wao kwenye mchezo huo wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo watakwenda nchini Angola kati ya Septemba 19 mpaka 21, ambapo pia mchezo wa marejeano utakuwa Tanzania kati ya tarehe 26 mpaka 28 Septemba hii. Chanzo cha kuaminika kabisa cha habari kutoka ndani ya klabu ya Young Africans kimeeleza kuwa wamepokea barua kutoka CAF kuwa wamebadilishiwa uwanja, jambo ambalo limewapa ahueni klabu ya Young Africans uwanja ambao ulitajwa kuchezewa mchezo huo awali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo awali ulipangwa kuchezwa katika uwanja wa Benguela katika mji huo wa Benguela, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa Wiliete FC, ambapo wanaokwenda kukutana na Young Africans. Lakini kwa sasa mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Luanda ambao unapatikana hapo hapo katika mji wa Luanda. Tumepata unafuu kidogo. Mchezo wetu wa awali tutacheza mjini. Awali tulikuwa tunafika mjini tena tuanze safari ya kwenda kutafuta mji unaoitwa Benguela kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo. Kwa sasa tumethibitishiwa kuwa mchezo huo utachezwa mjini, ni faida kwetu, alisema kiongozi huyo wa klabu ya Young Africans kupitia chanzo chetu cha kuaminika kabisa. Lakini aliongeza kwa kuzungumza kuna unafuu mkubwa mjini Rwanda kutoka Benguela ni mwendo wa saa Ni unafuu mjini Rwanda kwenda Benguela ni mwendo wa saa 4 kwa sasa kwa usafiri wa gari, lakini kwa usafiri wa ndege unaweza kutumia saa 1. Lakini chanzo hicho kiliendelea kwa kuzungumza na benchi la ufundi wamepokea barua kwa furaha taarifa hiyo, na wanaamini kwamba itakuwa ni sehemu ya mafanikio kwa upande wao, lakini pia na ubora bila uchovu kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kufanyika siku hiyo ya tarehe 10 na mchezo huu ambao utakwenda kufanyika siku ya tarehe 19 mpaka 21 ambapo Young Africans anatajwa kwenda kucheza mchezo huo wa awali kabisa katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mkondo wa kwanza kabisa ambao unawakutanisha Young Africans na Wiliete FC kutoka hapa katika mji wa Benguela. Taarifa zote hizi taarifa nzima tunazo hapa kwa sababu zimetoka taarifa sahihi kabisa tumezipata kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika cha habari ambacho kinatoka katika sehemu ya uongozi wa klabu ya Young Africans kuelekea kwa mchezo huo. Basi na sisi tukasema kwamba tukuletee taarifa hizi ambazo uweze kuzijua mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzitazama taarifa zetu, na nikuhakikishie kwamba hili limewapa ahueni kidogo, kwa sababu tumeona pia hata kwa upande wa management na benchi zima la ufundi wameweza kufurahia taarifa hii kutokana na kwamba taarifa hii itakuwa ni nzuri na inazidi kuwarahisishia. Wanatoka kucheza na Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii, lakini wanakwenda kucheza na Wiliete FC Benguela kutoka katika mji huo wa Benguela ambayo wanakwenda kucheza nayo katika mkondo wa kwanza. Kumbuka kwamba pia hawa nao sio wanyonge sana katika ligi yao wanafanya vizuri na pia wana wachezaji wazuri, na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Angola katika michuano ya Chani, basi walifanya vizuri, akiwepo mshambuliaji aliyekuwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Angola, lakini pia kipa namba 2 wa timu ya taifa ya Angola kwa maana ya Chani ambao walikuwa wanashiriki Chani ni wachezaji wa klabu hiyo ya Wiliete Benguela Sports Club kutoka hapo Angola. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni klabu nzuri ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo klabu ya Young Africans inatoka kucheza na Young Africans afu wanakwenda umbali mrefu ambapo wanawafuata wamba hawa Wiliete ya Angola. Unaona kabisa kwamba kuna uchovu mwingi ambao ungewapata, lakini kwa hapa wamerahisishiwa kwa sababu safari imekuwa ni fupi zaidi. Watu wanatoka Dar es Salaam mpaka Luanda, hapo ndipo mchezo utakapofanyika. Kwa hiyo wamerahisishiwa kwa namna moja ama nyingine. Benchi zima la ufundi wamefurahi, lakini pia viongozi wa Young Africans wameona kwamba imekuwa ni unafuu kwao, lakini shida ipo kwa wekundu wa Msimbazi ambao wao wanategemewa kusafiri siku ya tarehe 17 kwenda huko Botswana, umbali wa kilomita karibia 4311 kuelekea huko Botswana. Lakini si kufika tu Botswana, wanatoka Botswana tena kusafiri, kuna safari ya masaa 3 mpaka 4 kuelekea katika mji ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Simba wana kibarua kizito, lakini kwa upande wa Young Africans bado Kitonga bado wanateleza tu na ganda la ndizi. Bana, taarifa nyingi zote ziko hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Ili usipitwe na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, lakini sisi tukuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment katika update hizi za HNT Media ambazo zinakujia kila siku kila wakati. Bye bye.